Dogo ambaye anaichezea timu ya Azam ambaye ameweza kubarikiwa na kupata tunu ya kuwa na kiwango bora sana katika mpira wa miguu duniani, tunamfahamu, anaitwa Prince Dube. Huyu dogo ni hatari sana katika mchezo. Nadhani kama unamfahamu utagonga cheers na mimi, alafu utaniambia kwamba Prince Dube ni mtu mmoja mbadesti sana. Sasa matajiri wa soka duniani Pyramid FC ni moja kati ya watu ambao wanamtia rada sana huyu jamaa Prince Dube, kwamba muda wowote ule akishajaa kwenye rada yao tayari wanaweza wakamchukua. Sasa hii ni moja kati ya taarifa ambayo inakuwa kwa ukubwa sana baada ya baadhi ya vyanzo mbalimbali vikidai kwamba Pyramid FC wanamlia timing sana Prince Dube, kwamba muda wowote wanaweza wakamteka na kuchukua saini yake rasmi na kuweza kujiunga nao, kwa sababu dogo ameweza kutunukiwa na kuwa na kipaji kikubwa sana. Hiyo ni moja kati ya tetesi ambayo ipo sana katika msimu huu wa michezo na inaendelea kuwepo. Maybe inawezekana ni kweli wakamhitaji ama la. Sasa moja kati ya comment ambayo nimekutana nayo kupitia akaunti yangu ya Instagram siku ya leo, kuna jamaa mmoja ameandika hivi: da, ligi yetu imekuwa sana sasa. Ninachojiuliza ni kwamba mbona wengi wanaotakiwa na vilabu vya nje ni wachezaji wa kigeni, hawa wa kwetu hawawaoni au vipi? Hilo ni moja kati ya swali ambalo mmoja kati ya wadau wa michezo ameweza kuliuliza, na mmoja kati ya wapenzi wa soka aliweza kucomment kwa kuandika kwamba swali fikirishi sana. Nafikiri kuna vitu vingi hapa. Kwanza, sisi wenyewe tunafanya branding kubwa kwa wachezaji wa kigeni. Pili, wachezaji wetu wa ndani wana viwango vya kawaida na hawana uchu wa kucheza nje. Tatu, mawakala wa wachezaji wa ndani nadhani hawafanyi kazi yao vizuri. Nne, bado viwango vyetu katika CAF na FIFA kama taifa bado viko chini, so wanaamini tunaweza kuwa na ligi bora lakini inayo shinikizwa na wageni zaidi kuliko wazawa. Hebu waangalie wazawa nje ya Simba na Yanga, cheki uwezo wao. Pale Yanga unaweza kuona wachezaji wawili watatu, Simba unaweza kuwaona wawili hivi ambao nao umri umeweza kuenda. Hayo ni baadhi ya maneno ya wadau ambao walikuwa wakizungumzia kuhusiana na kwa nini tunaona wachezaji wa kigeni ndo wanatoka nje sana kuliko wazao wa Tanzania ambao pia wanachezea katika klabu hizo hizo ambao hao wageni wanaweza kuonekana. Anyway, we pia ni mmoja kati ya wadau wa soka, mmoja kati ya watu ambao mnapenda sana mpira, unapenda sana soka. Hemu shiriki nasi hapa katika maoni, alafu tuambie katika comment nini mtazamo wako, what's your take? Wewe unazungumziaje hili? Kwa nini wageni ndio wanapata nafasi sana ya kuenda kucheza nje lakini sio wazao wa Tanzania ama sio wazao wa ndani? Why sio John Bocco? Why sio Gerard Mkude? Why sio wengine? Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu kila siku, ungana nasi hapa hapa. Tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, kisha ibonyeze, bonyeza alama ya kengele kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. We love you, siku njema iwe nawe. Bye bye.